Maandiko matakatifu katika kitabu cha Marko 16:15 yanasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, na aaminiye na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa. Hii ndiyo sababu iliyofanya CS section ya Bonyokwa kuandaa mkutano mkubwa wa Injili ili watakaoamini waponywe na kufunguliwa. Mkutano huu wa kihistoria utafanyika ndani ya siku 8, yani kuanzia tarehe 28 mwezi huu wa 7 mpaka tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Hakika ukihudhuria mkutano huu, Mungu atakuponya, atakufungua na utakuwa huru. Kumbuka ni kuanzia tarehe 28 mwezi huu wa 7 na mahali ni pale Kinyerezi TAG Rejoice Miracle Center, Kilimahewa maarufu kama kwa Bodyguard. Waimbaji watakaohudumu siku hizi zote 8 ni pamoja na Christopher Mwahangila,
Linalopangwa na Mungu linatimia, linalopangwa na Baba linatimia, linalopangwa na Mungu linatimia, linalopangwa na Baba linatimia. Kweli mipango ya Mungu inatimia, mipango ya shetani imegoma kwa jina lake Yesu.
Jennifer Mgendi,
Kama ameweza kutoa maji mwambani, vipi ashindwe kukupa majibu yako?
Neema Jekonia
Sisi tunaye Yesu, Yesu, yeye, yeye. Ah, jamani, kumbe yupo.
na Lightness Muhondolo,
Yesu ameubariki moyo.
huku tukishibishwa kiroho na watumishi waliotumwa na Mungu. Mkurugenzi wa vijana CS section ya Bonyokwa, Jackson Kaminyoge,
Iko nguvu inatembea hapa isiyokuwa ya kawaida. Iko mamlaka ya Mungu, ninaiona, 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 ninaiona. Hakuna roho chafu itakayozuia umtumikie Bwana. Hakuna mapepo yatakayozuia ushindwe kumtumikia Bwana. Hakuna kizuizi, hakuna.
John Stefan na mchungaji Rafael Kariki, katibu wa jimbo. Unafikaje sasa? Shuka Kinyerezi mwisho, kisha fuata barabara inayoelekea Goran. Ukifika uwanjani, uliza mtu yoyote yule kanisa la TAG Rejoice Miracle Center, utaelekezwa. Watu wa dini zote mnakaribishwa katika mkutano huu wa kihistoria. Kwa mawasiliano zaidi piga 0655636868 au 0765280470.